Mimi leo nimefika kutoka pale Qatar.
Okay.
Sasa nimefika Kenya, ndio sasa nataka twende na wewe, twende sasa tuka surprise mume wangu pale nyumbani. Surprise!
Surprise!
Hey love.
Wana
Ah, mbona ushtuki babe? Ni nini? Hi.
Yeah.
What? Ken? And who is that?
Ah, achana, unajua.
Achane na yeye aje? How?
Sasa mwambie hapo.
Unaniambia niachane na yeye aje?
Achana, unajua alikuwa tu amepumzika, alikuwa amepumzika, alikuwa amepumzika.
Hebu niachilie kitanda yetu ambayo sisi tumezalia watoto wetu. Amepumzika, ni kazi gani amefanya?
Sikupumzika si amesema si ndio zile huko nje, kwani uone zile huko huko nje?
Nguo zenye alikuwa anafua ziko wapi? Ziko wapi hizo nguo? Wapi? Wapi? Hizi nguo si zako.
Pia wewe, kwani mimi naweza fua nguo? Mwanaume mzima mimi naweza fua nguo mimi? Mimi ukiniangalia mimi naweza fua manguo mimi?
Hata kama
Mimi niangalie mimi naweza osha vyombo? Sasa mpaka nilete mtu wa kunifulia hapa.
ni wewe unafanya nini mpaka
Hapana.
Hebu niweke password. Bro, mnapendana? Unampenda zaidi?
Mimi nampenda ya ukweli.
Usidelete kitu.
Ya ukweli, mimi nampenda yangu yote. Nampenda. Unajua sasa
Na simwambie basi unampenda.
si mimi nakupenda.
Sana.
Si wewe unajua tena kupenda.
Ati mimi nakupenda.
Eh.
Eh,
Unamwambiaga hivyo.
Si ndio sasa unataka nimwambie mbele ya watu nampenda? Si ni matendo ndio inaonyesha nampenda.
na ananipendanga sana.
Matendo ndio inaonyesha nampenda. Wewe unafikiria hiyo nyumba yenye tulikuwa tunajenga na yeye na nilikuwa nimemtrust. Yeye ndiye nampatia material anapeleka. Mimi nampatia pesa anapeleka. Nilikuwa nimemtrust.
Kwa hivyo umemtrust hiyo kiasi.
Na huyu ni trust wa sana, huyu nimemtrust sana. Sana. Unajua ukipata mtu mwenye ni trustworthy, at least hata unakuanga na peace of heart. Unakuanga na mapungufu, yani unakuanga na nini yako yote. Unasemanga hapana, at least mtu kama anakupenda, anakupea mahaba vile unataka, wakati unataka, hakuna kukaziwa. Weekend ndiye anaenda kuangalia nyumba inaenda aje. Weekend ndiye anaenda kuangalia nyumba yote.
Wewe umeshaienda kuangalia hiyo nyumba?
Haya, nimekaa kaa kidogo tangu mwezi wa ngapi? Nimekaa kaa kidogo.
Sasa
Lakini nitaenda, tunangojea tu ifanyiwe finishing. Si rooftop zishafanywa. Sasa tunatafutanga tu pesa za finishing sasa. Rooftop ishafanywa.
mwambie maneno matamu na wewe.
Nampendanga sana huyu. Hata pesa zote ananipatianga, naenda na sahii tumeshajenga na nyumba iko sawa, tuko karibu hata kuingia. Lakini nikifika huko naipiga picture nakuja namuonyesha.
Mzee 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 mzima. Hey. It's okay. Mimi unajua nafurahia guys juu ya kenye naona hapa. Unajua wakiongea sometimes niko kwa simu. Yeah?
Hapana, kama watu wanapendana wanapendana.
Yeah?
So unajua wewe ushaikuwa kwa mapenzi vizuri.
Mtacheka hadi kesho nyinyi.
Watu wakipendana wamependana. Na unafurahia watu wakipendana. Mimi hufurahia hivyo.
Hebu kwanza niambie umesave aje huyu before nianze kusoma hizi message naona hapa.
Amsave babe.
Haya. Stay tuned.
Nilikuwa umenisave hivyo.
Mm,
Hey, kumbe ulikuwa umenipenda hivyo.
ndio.
Wewe ndio ulikuja.
Ai, unajua mimi sijaiangalia simu yako, si unajua?
Acha.
Ai, kumbe ulikuwa umenisave vizuri hivyo. Hey, sijaijua. Hii. Mimi nafurahi. Wewe kama umeseviwa hivyo, hata kama ni wewe si unafurahi? Ah, mimi nimefurahi.
Sawa, furahia na usome hii message ya kwanza. Acha na hii yako. Sijafungua yako babe. Hii ya pili.
Hii ni message ya nani?
Nimekwambia ufurahie na usome hii.
Na hiyo ni message ya nani?
Si nime
Hii ni message ya nani?
Soma venye imesema, soma venye.
Ati ulikuwa umeenda kazi wapi?
si huko.
Hii ni message ya nani? Hebu ngoja, hebu leta.
Sawa, mafans, hebu niwasomee. Hataki kusoma. Si, nilikuwa nataka asome ndivyo aseme najisomea vitu zangu.
Wewe nani?
So look here.
Nani?
Kuna bebu wawili guys.
Yeah.
So niko bebu wa pili juu profile hii ya huyu ameshaeka na ameweka picha yake. Na nikiangalia ni huyu wa kwanza, so wa pili kuna bebu wa pili na pia ameweka profile.
Nikuulize. Huyu mwingine ni nani?
Si ndio hiyo? Kaa hapo, stay tuned, tulia. Tulia.
Babe, hiyo ni nani?
Acha tu asome lakini ni yako, ni yako.
Ngoja kwanza.
Ni yako, we ni
Kai.
Eh, ni yako.
yako. Kaa ukijua ni yako.
Hiyo message ni ya nani? Wacha profile. Message. Unaona venye hiyo message venye ni mbaya?
Ni yako.
Sawa.
Hata
Hello, hello my wife. Uko aje? Niko poa. Akamwambia kukumiss nayo. So Pia tunagoja pesa ya koroga hapo kitchen cause hijaisha vizuri. Akamwambia poa honey, but goja kiasi nitafute.
Babe, nani huyo? Nani ako huko?
Akamwambia bado unaendelea na job yako ama? Akamwambia naendelea nayo vizuri sana. Na bosi yako kwani saa hii amekawia aje kukupatia pesa ndivyo tumalizie hapa.
Ai.
Saa hii tungekuwa tumemaliza hii boma na tuingie.
Babe, babe. Hii ni nini?
Na babe, venye tu nilikwambia ukimaliza ngoja.
Hebu hii ni nini? Hebu leta hii simu, leta hii simu, leta.
Ni ya nini?
Hapana, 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 leta hii simu.
Ni ya nini?
Leta hii simu.
Ni ya nini?
Aya, aya.
Sasa
Hebu nani huyo anaongelesha hapo?
hiyo labda ni wrong number.
Wacha, hapana, wrong number gani?
Hiyo ni wrong number.
Wrong number gani?
Hiyo ni wrong number.
Wrong number gani?
Hiyo ni wrong number.
Hapana, hebu leta hii message. Leta hii message. Ata amekawia kama hajatuma pesa.
Hey, una trust mtu kumbe hiyo anacheka ushago kwao, nyumba huna, shamba huna. Haya,
Aki, hiyo ni wrong number.
Hiyo title deed kwani uliweka aje?
Hiyo ni wrong number.
Si nilikuwa venye nimekuwa trust uende huko.
Hapana.
Kwani kwa mimi nilimtuma kwa lands. Aende achukue.
kwani wewe ni mjinga aje utumie pesa na bibi yako utrust huyu umpatie pesa aende kanunue shamba, umtrust aje aende akaanzishe mjengo na hujui kwenye inajengwa.
Ay, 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 ay. Mimi imagine mimi ndio nilituma nilipeana pesa ya search. After kupeana pesa ya search, nikatuma pesa ya kwenda kutransfer hiyo land. Si nilikupatia hiyo pesa?
Eh.
Alafu
Na after kuandikisha uliandikisha nani?
Si nimeandikisha wewe.
ni yake na hakuna shamba imenunuliwa, anajenga kwa ushago kwake kwenye ameoleka, na ameambia sikiza,
Title deed hujanionyesha, ulisema uliweka jina yangu na yako. Hiyo title uliweka nani? Na hiyo
ona na hapa unaona hapa amemwambia wakimaliza kujenga na achana na hii kazi waende na waeke job. So ukaa ukijua ukaa ukijua
Aki, hiyo ni wrong number.
hapana, wrong number gani? Wrong number gani hiyo?
Si unajua sikudanganyangi.
Wrong number gani? Mbona guy.
Sikudanganyangi.
Ati ukimaliza ay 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 ay. Na unaona hapa chini amesema ati nimekumiss.
My hand.
Yaani unamisiwa na watu wangapi?
Na wewe tu.
Bro, hii message inaenda hivi.
Na wewe tu.
Hebu nikuelezee na Kiswahili.
Si unajua sikudanganyangi aki. Hiyo ni wrong number.
Sikiza. Hii bro message inasema that means shaba hakuna ilinunuliwa. Unaona amemwambia aje? Hata Madhi alikuwa anasema hiyo job yako iko poa sana, uendelee nayo until tusimame sisi wote. Unaona amejenga ushago. Hakuna hiyo pesa.
Sasa unajenga ushago wewe?
Hakuna title deed iko.
Wewe unajenga ushago wewe?
Tunajenga kwenye tulinunua na wewe.
Uko na sawa, tuendelee na message.
Hiyo ni wrong number.
Ni wapi nilikuwa nimeona mambo na mazoto?
Hiyo ni wrong number.
Ona hapa, unaona mzee huyu mtu ako na mtoto. Last year December aliambiwa ati babe, na ujue mtoto ana graduate, so kenye umebakisha nitumie ndivyo niweze kumbaia hiyo graduation. Inaitwa graduation what? Nguo amemwandikia graduation nguo.
Sasa si nilikusaidia kugraduate huyo mtoto?
Si ni wetu.
Kumbe ni hii.
Si ni wetu. Ni nini sasa?
Ni wewe na uko na mzee mwenye mmezaa naye.
Si umenitrust? Hiyo ilikuwa wrong number.
Wrong number wapi?
Hiyo ni wrong number.
Wrong number na tunaona message.
Ai wanawake, ai wanawake, wanawake.
Uliona ni mzuri unamtrust guys. Hebu shika hii message simu yako. Anamtrust guys. Anampatia pesa yenye alipatiwa. Aende akanunue shamba, kumbe mtu hajanunua shamba. Anajenga kwa ushago na hiyo pesa. Kutoka hapo anamwambia kutransfer nini? Mambo na shamba.
Ah, kwanza huyo mwenye amesema anakumisi ni nani?
Hakuna kutransfer.
Hiyo ndio nataka kujua. Huyo mwenye alikuwa amesema amekumisi ni nani?
Hiyo pesa akarusha kwa hiyo mjengo.
Haki
Hapana, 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 hapana.
Akajenga. Akamwambia wajenge.
si umenitrust?
Kumbe anajenga ushago.
Naweza kudanganya.
Wewe ni wewe mfara, unatumiwa kutumiwa pesa, hakuna hata hujui kwenye hiyo shamba imenunuliwa, hujui title deed iko wapi, unamtrust everything.
Naweza kudanganya aje?
Si nilikuwa nimekwambia, sasa alikuwa ameniambia ameniwekea title deed kwake.
Saa hii
Ameniambia ameweka title deed kwake. Hiyo title deed uliweka nani?
Si nimeandika wewe na mimi.
Ah, na hapa venye wanasema ati sijui umekawia bila kutuma pesa sijui nini.
Iko hapo. Amekawia sana kutumia pesa wamalize hiyo mjengo.
Tunamaliza.
Si yake. Wacha kumbeba hivyo unambeba. Sisi si wajinga sisi. Hapo kuna bro, kuna bebu wawili. Na wote wameweka profile na huyo si huyu. Mmoja ni huyu na niye umepini akiwa wa kwanza. Wa pili ni huyo wa ushago na uko na mtoto mmoja na ndiye huyu.
Yaani mimi ni kutrust.
Sasa wewe umefukuza bibi yako akaenda.
Mimi ni kutrust.
Hata mimi ni bibi yake. Si niko na mimba yako?
Ah, mimba gani? Hata hiyo sio yangu.
Niko na mimba yako.
Hapana, hapana, hapana. Huwezi ambiwa hapa ati babe na kumiss, ati babe umekawia bila kutuma pesa, ati babe hiyo job yako sijui nini.
Hapana.
Na alikuwa amemwambia hata akimalizana na hiyo nyumba ataacha kazi.
Yeah.
Ai, hapana.
Kwa hivyo hapa uko kazi bro, umemwajiri kazi ya nyumba ama sijui ni ya nini. So akimaliza kazi yenye anataka imalizike huko ushago, anatoka hapa juu anajua unatumiwa pesa na wife yako. So anataka atumie hiyo pesa ishe ndivyo nini. So huyu alikuwa after money guys, ama ni aje? Eh? So
Sasa wewe ulikuwa umejua bibi yangu ako majuu, ukuje ukule pesa yangu na yake, alafu toroke.
Hapana.
Ah, na ulikuwa umeniambia hiyo mimba, hiyo mimba hata si nini.
Naweza kuwa aje na ni yako.
Hapana, lazima tuende kupima.
Ai, ni yako.
Hapana.
Mimba ni yako.
hebu nipe hii simu kiasi.
Hapana.
Hebu nitolee password.
Hapana, hapana, hapana,
Ni yako.
Hebu nitolee.
hapana, hapana, hapana.
Kuna kitu nimekumbuka nimeona hapo.
Hapana.
Hata umefanya vizuri kutaja na hapo na nini.
Ai.
Nimekumbuka. Nikuulize by the way before nikuonyesha hiyo message. Hii mzee, kuna siku anaendanga alafu anarudi.
Si ndio, si anaendaga Friday, alafu anarudi Monday.
Anakwambia ameenda wapi?
Sasa niambianga ameenda kwake. Ati mahali alikuwa amerent. Juu hataki kuachilia hiyo nyumba.
Sawa, hata guys sita shida nikisoma. So kuna message.
Ananiambianga mahali amerent hataki kuachilia. Sasa hapa anakujaga hapa Monday, anatoka Friday jioni.
So guys, sita shida nikisoma hiyo message. Ametaja mambo na mtoto nikakumbuka kuna message nilikuwa nimeona hapa. Akimwambia, akimuuliza wife husband yake akimuuliza kama mtoto bado anaendelea kugrow. Akuaje? Akamwambia hata alikuwa ameanza kuambia na mambo na clinic. Shika. So that means akiwa anaendaga, na that's why nimekuuliza hiyo swali kama kuna mahali anaendaga alafu anarudi. That means akitoka anaenda kwake kwa mzee na huko ndiko alipatia hiyo mi.
Yaani unaenda kwako. Yaani uko na kwako.
Hapana.
Kusema kwani uko na kwako wewe? Kwani uko na kwako?
Hapana haki. Hapana haki.
Hapana, wewe itikia.
Hapana. Hapana.
Hapana, ai.
Hapana. Hapana. Hii ilikuwa wrong number.
We.
Akijua wanawake mnatakanga nini? Eh? Wanawake mnatakanga nini? Unaacha ule mwingine juu service ya nyumba ajui, na huyu mwingine naye anakuja pesa ndio anakukula. Sasa unatoa wapi bibi mzuri?
Sasa wewe utaenda wapi?
Eh? Sasa unaona sasa mna
Huna kazi umeweka, huna nyumba umejenga, huyo ni bibi yako amekutoka, ameenda. Watoto ndio hao, huku unawalea venye mama yake alikuwa anataka juu alikuwa job juu ya hao watoto.
Hata ningejua.
Wewe mwenyewe huna hata mwelekeo.
Hata ningejua. Na venye ulikuwa unaniambianga tulikuwa unanitamani hata wewe ukiwa na bibi yangu alikuwa hapo ulikuwa unaniambia ulikuwa unanitamani. Na kumbe wewe akili yako ilikuwa tu kuniharibia maisha.
Hapana.
Si ndio? Akili yako ilikuwa kuniharibia maisha, si ndio?
Hapana, lakini mimba ni yako.
Ndio maana tukifika kwa kitanda unafanya mambo mzuri mzuri ndio nisahau maneno ya bibi yangu, si ndio?
Mimba ni yako. Hapana.
Jua kwa kutamani. Ukijua bro wewe umechanuliwa before uchanuke. Umechanua before uchanuke.
Sasa mtu ako na bwana, ako na watoto. Ai, mimba sio yangu.
Ni yako.
Si
Ai.
Ni yako.
nimekwambia si yako hujaona message.
Aya, mama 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 mama
Ni yako.
Hapa sijui.
mama. Na message inasema mimba sio yangu.
Hapa haijasema si yako, imesema anamuuliza mambo na mtoto. That means mzee wake anajua ako na mimba.
Si ndio?
So nyinyi wawili mdecide mkiwa mabwana wake mjue mimba ni ya nani. Juu yule amelala na yeye, wewe analala na wewe.
Ah, hiyo ni yake. Kama amesema ni huko, mimi simtaki.
Hapana.
Hiyo mimba ni ya huko.
Hapana.
Hapana, hiyo mimba ni ya huko.
Hapana, ni yako.
Ai ya ya ya.
Ni yako.
Yaani mali mimi naingiaga kuna mtu mwingine pia.
Hapana, ni yako.
Ai, hapana. Ai. Ai, madam hata mnipeleke hospitali, nasikia hali sasa.
Wewe hata kukufa sasa, wewe unajiletea mambo na kukufa mapema.
Nasikia hali sasa.
Sasa zimefanya nini?
Ai, nasikia hali sasa.
So mimi kenye nimefanya, mimi nitajitokeza niende kwangu, niende nikaongea na wife wako wa mapema, nimalizane na yeye venye tulikuwa tumeongea. Eh? Ndivyo hata nijue kwao ni wapi, niende nimtembelee siku moja. Hata saa hii najua naelekea kwenda. So wewe decide in your nini side.
Ah, sasa siwezi decide. Sasa utadecide aje na mtu ameoleka? Unasikia huyu ameoleka? Huyu mtu ameoleka huyu. Usikii sijui anajenga sijui nyumba. Yaani pesa zangu tu tulikuwa unataka. Yaani wewe sijui. Kai. Kumbe iwe weekend unaenda kwa bwana.
Ehe.
Kila weekend unaenda kwa bwana.
Uh-huh.
Every weekend ukitoka hapa unaenda kwa bwana.
Hapana, sikuwa naenda kwa bwana.
Yaani unatoka hapa unaenda kujivinjari. Na pesa ya bibi yangu unaenda kujivinjari nayo.
Nilikuwa naenda kwa nyumba yangu. Nilikuwa naenda kwa nyumba yangu, sikuwa naenda kwa bwana.
Na message inasema aje?
Hiyo ni wrong number.
Ah, hiyo message wrong number.
Hiyo ni wrong number.
Oh, hebu toa hiyo password, toa password.
Wacha na yeye mzee, wacha kujifanya vara hata wewe. Kwani hujaona hiyo message? Eh? Si nimekuonyesha? Mtashinda kitu moja. Ni udecide kama unakaa na yeye ama unafanya nini.
Ah, anaenda. Anaenda, aende. Atafanya hapa nini? Atafanya hapa nini? Eh? Au utafanya hapa nini? Hata kama ni wewe, kusema ukweli, hata kama ni wewe unatoa pesa, sawa, kwa mtu, si ndio? Anasema enda ujenge nini fulani, enda umfanyie project fulani kwa sababu nimekutrust. Alafu wewe unatoka, kumbe uko na mtu mwingine mwenye mnataka kuanzia. Hapana, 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 toka, toka, toka hapa, toka hapa, toka, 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 mimi toka hapa, toka, toka hapa.
Kuza.
We.
Hey.
Utamfukuza hivyo?
Sasa utafanya aje? Kusema kweli madamu, hata kama ni wewe.
Madam, hebu director fuga hapo juu ya hiyo sauti ya nje.
Kai, kai, kai.
Sasa si ni wewe. We haki ya Mungu wa I swear mwenye kwa hapa hivi umejifunza na hii. Sijaipatana kama hii. Mtu ana trust mtu. Hii pesa, shamba, heri ununue sijui fanya jenga sijui nini.
Imagine title deed aliniambia ameweka.
Sasa wife yako amekutoka, wewe sasa uko kitu bure, niseme hivyo.
Ai, madam.
We na kio umedecide.
Saa hii unaweza trust mwanamke tena?
We sasa ni wewe uko huko sasa.
Eh? Sasa hii nyumba venye tu iko hivyo, sasa mimi nitabaki.
Hata sijawahi ona mtu ana trust mtu mwenzake hivyo, hata kama ni mapenzi.
Huyu msichana mimi vitu zenye alikuwa ananifanyia kwa kitanda nilikuwa naona ai,
Lazima udecide hata akienda kununua hizo vitu. Wewe sasa akili yako iko kwa kitanda but iko kwa vitu zako.
sijaiona mtu. Unajua sasa bibi yangu ndiye alikuwa my first love, lakini hakuwa mnajua hizo vitu. Sikuwa nime experience kitu kama hiyo. Sikuwa nime experience. Sasa ndiye aliniletea nime experience. Mimi hata vitu zenye alikuwa na vitu zenye alikuwa ananifanyia hapo nilikuwa nashindwa, ametoa wapi? Kumbe tu ilikuwa njia ya kunipoteza akili.
Yeah. Ukijua hivyo. Sasa hii maua ulikuwa umeletewa, sasa hujampea hizi vitu zake.
Ah, hizi ni za upuzi bwana mimi ai.
Iye, alikuwa ameletewa maua, ule mwingine yeye alisahau maua. Shika maua yako. Anza kuililia hapo ukiitana babe babe honey.
Ai. Ah.
Hebu nitoke kwa hii nyumba, mimi sitaki kufanyiwa kitu baya.
Ai.
Mzee, tutaonana siku ingine.
Ai, hata nyinyi ndio mnakuja tu hapa mnaharibu, mnaniharibia, yani mnafuata mtu mpaka hata mnashindwa mtu anakaa aje.
Hakuna mwenye ameharibu.
Hata mnapata mtu yani sasa hata shida unafanya nini?
Wewe kaa hapo tulia, ita rafiki yako mbonga kina yeye kiasi. Hebu nikutengenezee hapa, usiwahi sema nilikuachia nyumba yako sijui nini. And guys, stay tuned.